Bungeni ambapo majibizano makali yalisheheni mapema hii leo pale ambapo wabunge walitofautiana kuhusu majina yaliyowasilishwa na vyama mbalimbali kuhusu watakaohudumu kwenye tume simamizi ya huduma za bunge. Aidha, shughuli zilitatizika baada ya matamshi ya kiongozi wa wachache katika bunge la taifa ambaye pia ni mwenyekiti wa ODM John Mbadi kuwa Kenya haina rais kwa sasa. Mbadi alilazimika kufurushwa bungeni baada ya kukataa kuomba msamaha baada ya kuagizwa kufanya hivyo na Spika Justin Muturi. George Maringa ana zaidi.
Order number 7, statements.
Awali ni kizaazaa kilichojiri mapema leo bungeni. Kiongozi wa wachache ambaye pia ni mwenyekiti wa ODM John Mbadi alifurushwa kutoka bungeni baada ya kutoa matamshi kuwa Kenya haina rais kwa sasa.
This motion is presupposing and anticipating that there will be some appointments from the president, Mr. Speaker, to come to the House. But Mr. Speaker, I want to be very clear. I've not even spoken, the leader of majority. I've not even said what I wanted to say. But Mr. Speaker, the point is that there is no president in this country to make appointments, Mr. Speaker.
The Honorable John Mbadi, having refused, failed, neglected to withdraw as directed by the chair, you are now ordered to withdraw from the chamber for the balance of this sitting, this morning sitting. Out.
Kilikuwa kikao cha kuidhinisha watakaohudumu kwenye kamati mbalimbali na tume simamizi ya huduma za bunge. Na majina yakatolewa na chama cha Jubilee na muungano wa NASA kuhusu wanachama wa tume simamizi ya huduma za bunge waliowasilishwa kutoka chama cha Jubilee wakiwa Naomi Shaban, Aden Keynan, Seneta Beth Mugo na Seneta Aaron Cheruiyot. Waliowasilishwa kutoka muungano wa NASA wakiwa Gladys Wanga, Aisha Jumwa na Seneta George Khaniri. Wabunge kutoka chama cha Jubilee wakapinga kuwasilishwa kwa wabunge Naomi Shaban na Aden Keynan na Seneta Beth Mugo, huku wanachama wa Wiper wakilalamikia kutoteuliwa kwa mmoja wao.
Speaker, first, what I have come to discover is that I thought it is our side which has problem, Mr. Speaker.
Please move the motion. Don't do These are signed shows.
I have seconded already, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to say that we must come together as a parliament to approve this, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I don't see why we should argue over this matter, Mr. Speaker. I propose let us withdraw and then we can discuss and come back, Mr. Speaker.
Spika wa bunge Justin Muturi akaamrisha muungano wa NASA kuandika barua ukielezea msimamo rasmi kuhusu wanachama wa chama cha Wiper.
Write to the House. Let the House debate the matter in full knowledge or understanding. The Honorable Junet said that the matter is capable of resolution. And I think it is.
Huku kikao cha uteuzi wa watakaohudumu kwenye tume simamizi ya huduma za bunge kikiahirishwa hadi mwaka ujao. George Maringa, KTN News.